Yo bwana, mimi naitwa Sangu Joseph, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuongezeka kwa kubonyeza alama subscribe hapo chini, lakini pia niwashukuru kwa wale ndugu zangu ambao mmekuwa mkishare linki na wengine kuchapisha machapisho yangu kwenye maandiko kwenye kurasa zenu, ili washikaji waendelee kufurahia hiki ambacho mimi nimekuwa nikiufanyia uchambuzi kila siku. Leo bwana, nataka tuchambue kuhusiana na mafahari watatu. Fahari wa kwanza ni Alikiba, wa pili Harmonize na watatu ni bwana Diamond Planumz. Bwana, miezi kadhaa iliyopita niliandika mawazo yangu ambayo nilijiuliza hivi Harmonize atachukua nafasi nane kati ya Alikiba au Diamond Planumz. Nikasema Diamond, nikasema labda tuone historia mpya ikiandikwa kuwa mafahari watatu wakikaa kwenye zizi moja. Kuna usemi mmoja wa wahenga unasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Ndio maana mpaka leo unaona bato kubwa iliyopo akimtaja Diamond Planumz anayeshindanishwa naye utasikia bwana ni nani? Alikiba. Sasa nakuja kuongezeka mtu wa tatu, Konde Boy Mjeshi. Je, ataweza kupenya katikati yao na kuwa na mafahari watatu wasiokaa zizi moja, au Konde Boy Mjeshi atamshusha mmojawapo kati ya watu hao wawili? Niendelee kutokea hapa. Tunaomeona albamu ya Konde Boy ambayo imeitoa mwaka huu hapa, na sasa Dodo ya Kiba pamoja na So Hot ndio ngoma latest za King Kiba ambazo amezitoa hivi karibuni. Kila mmoja ametisha kwa upande wake. Kiba audio ya Dodo na So Hot ni kali sana, video ndio usiseme, tumempata Alikiba yule ambaye tunamjua kiufupi. Ngoma imekamilika kila idara. Changamoto zilizopo ni za kawaida sana ambazo mimi naamini siku nyingine nikipata muda nitazieleza. Kuhusu Bwana Rajabu ama Konde Boy Mjeshi, nilishaeleza kitambo sana wakati nachambua kuhusiana na albamu yake ambayo alitoa na tuliona pale Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa ile album. Kwa nilichokiona kati ya hawa wawili, inamaanisha Kiba na Konde Boy, ndio bato kubwa iliyopo kwa sasa, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaomsupport Konde ndio hao hao wanaomsupport Kiba. Sasa kinachokuja ni kugawana tu. Diamond Planumz ni mtu ambaye hapendwi ama kazi zake hazipewi support sana na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo wanawaunga mkono ama wanawasupport sana Kiba na Konde Boy. Kwa nafahamu Diamond Planumz ngoma zake hazipigwi katika baadhi ya vituo ikiwemo Clouds Media pamoja na vyombo vingine, lakini pia Alikiba na Konde Boy hawa vyombo vyao ama hawa ngoma zao zinachezwa kwenye media yote Tanzania. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Konde Boy na Alikiba, watu ambao wanamsikia Alikiba Clouds Media, watu ambao wanamsikia Konde Boy Clouds Media ni watu wale wale, lakini mtu ambaye anamsikia Diamond Planumz kwa kuwa hamsikii Clouds, basi atapata nafasi ya kumfuatilia tu kwenye mitandao yake. Kwa hiyo shabiki ambaye anamshabikia Alikiba, shabiki ambaye anaishabikia Clouds ana uwezo mkubwa wa kuzisikia ngoma ya Konde Boy na Alikiba, lakini si ngoma ya Diamond Planumz. Kwa hiyo inakuja kutokea ni kwamba Alikiba na Konde Boy wanampa kazi shabiki achague upande kati ya Alikiba ama Konde Boy, lakini kwa upande wa Diamond Planumz yeye ameshajitenga kwa sababu watu ambao wanawasupport hao watu wawili hawapatani kabisa na bwana Diamond Planumz. Sasa kwenye bato hii ya kugombea ama kugawana hawa wadau ambao mimi naita wanawasupport ama mashabiki, mara nyingi anayeshinda ni yule mwenye project nyingi sana, na hapo unamwona bwana Konde Boy akiwachukua wadau wengi sana, ila kazi ya Alikiba moja inaweza kuwa kali kuliko kazi zote za Konde Boy, ila tatizo bwana King anakaa muda mrefu kutoa ngoma na ukijumlisha na wasanii wake ndo kabisa. Lakini kwa bwana Konde Boy tunaona anavyopigana. Kwa Diamond Planumz kwake ni tofauti, kwa sababu yeye kitambo anajulikana haungwi mkono na watu wengi wanaunga mkono King na Konde Boy, hivyo kwake anafurahi sana na kunywa kahawa pale kijiweni Madale akiwa ameweka miguu juu. Sasa kwenye bato kati ya Alikiba na Konde Boy na Chibu imefikia patamu sana, kwa sababu wanaojaji ni mashabiki, itakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo mimi najiuliza hapa Konde Boy Mjeshi atachukua nafasi ya nane, kwa sababu tunajua yeye mtu ambaye anashindana naye si Diamond Planumz, anayeshindana naye ni Alikiba, kwa sababu yeye na Alikiba wana share ama wana wadau ambao wana support. Sasa Alikiba japo hivi karibuni alitangaza kwamba atakuwa akitoa ngoma mara kwa mara, lakini ndio hivyo tunavyojua ndugu yetu, tunajua unaweza ukasema na kutenda, ni tofauti. Lakini Konde Boy Mjeshi ni mtu ambaye tunamfahamu, ni mtu ambaye ni project baada project, project baada project. Sasa hivi ametoa albamu yake Alpha East ambayo kila baada ya mwezi nadhani kuna level fulani ikishafikia video zake za YouTube amekuwa akiachia video nyingine. Alikiba akitoa Dodo, sasa hivi tena akatoa So Hot, tusikilizie tena. Sasa kilichopo hapa ni kwamba nani atakayekuja kuwa mpinzani mkubwa wa Diamond Platnumz? Je, ataendelea kuwa Alikiba ama ataendelea kuwa Konde Boy? Kwa hiyo ndio hivyo, tuendelee kusikilizia. Muhimu zaidi, tuendelee kufurahia tu muziki mzuri, na mwisho wa siku yeyote ambaye atapaa juu yake, ambaye atakuwa akishindana zaidi na Diamond Platnumz, tumuunge mkono, iwe Alikiba ama Konde Boy. Ila mimi nitafurahi zaidi kama nitaona kutakuwa na mafahari watatu ambayo itakuwa kwa mara ya kwanza katika historia ya muziki wetu hapa nchini. Mwisho wa siku goma lazima liende mbali ama liende kimataifa zaidi mwisho wa siku, na sisi tuwe na wasanii ambao wana shine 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 kimataifa. Bwana, mimi naitwa Sangu Joseph, nisikuchoshe usinichoshe, endelea kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kunicheki kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter.